Mahakama Kuu ya Tanzania pale Dodoma, pale makao makuu ya nchi ya Tanzania, iliamuru Luhaga Mpina kwenda kugombania au kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, kesi ambayo imeendeshwa kwa siku kadhaa, wiki kadhaa pia hivi, watu wengi wakiwa na macho yao na kila kitu chakao kikiwa kinaelekea na kuelekezwa bana katika chama cha ACT Wazalendo. Sasa baada ya Luhaga Mpina kuruhusiwa sasa kuingia katika uwanja wa kugombea urais kupitia chama hicho cha ACT Wazalendo, kuna vitu vingi pamoja na maneno mengi, na kila mtu amekuwa akizungumza mambo yake ambayo yeye binafsi anayafahamu kuhusiana pia na kile ambacho yeye anakiamini. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Luhaga Mpina alitoka katika Chama cha Mapinduzi, yani CCM, huku akiwa anatoka katika hali ambayo of course naweza nikasema sidhani kama ilikuwa ni hali nzuri, au sidhani kama alitoka kwa yeye kule akatoka akiwa salama. Lakini pia Luhaga Mpina wakati anatoka katika chama cha CCM ni kwamba kulikuwa na vuta ni kuvute nyingi zaidi ambayo ilikuwa inaendelea, yaani baada ya kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wanakisesa wanamdai na sio kwamba hawamdai, na huku ambapo wanasema hawamdai basi wachukue fedha hizo waweze kumpelekea. Sasa baada ya Luhaga Mpina kuzungumza hivyo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema kwamba Luhaga Mpina basi wamwache ili amchukue katika nafasi zake nyingine endapo atachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bwana Luhaga Mpina katika zile kura za wajumbe waliweza kumkata. Baada ya kumkata, basi Luhaga Mpina moja kwa moja yeye aliamua kujisogeza katika chama cha ACT Wazalendo, na baada ya kuingia katika chama cha ACT Wazalendo moja kwa moja aliweza kuchaguliwa kuwa rais bana kupitia chama hicho cha ACT Wazalendo, yani kugombea urais kupitia chama hicho cha ACT Wazalendo. Sasa baada ya kuingia huko kuna mapicha picha mengi sana ambayo yaliweza kutokea, lakini kama utakuwa unakumbuka vizuri, kuna baadhi ya watu wengi akiongozwa na Humphrey Polepole, hata kina Gwajima pia walikuwa wanazungumza pia kuhusiana na kwamba chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kipo kwa ajili ya kuzuga, lakini sio chama cha upinzani. Wengi wakawa wanasema kwamba chama cha upinzani ni kimoja tu, yani ni chama cha Chadema peke yake ndio chama cha upinzani. Lakini baada ya mapicha picha, baada ya vitu vingi sana, siku ya jana final tumeweza kuona bana kwamba mahakama imeruhusu INEC kupokea ombi hilo la Luhaga Mpina na kupokea barua yake kwenda kugombea urais. Lakini wanafikiri Luhaga Mpina ataingia vipi akiwa amejipanga katika uchaguzi huu ambao kwa sasa hivi tunaona kuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa, kila mmoja akiwa anazungumza kwa upande wake, mwingine akiwa anasema kwamba sijui CCM itafanya hivi, huyu mwingine akiwa anasema Chadema itafanya hivi. Lakini hatima pia ya mwenyekiti wa chama cha Chadema taifa, namzungumzia Tundu Antipas Lissu, siku ya tarehe 15, yani Jumatatu, tutajua kwamba ni nini hasa ambacho kinaendelea. Kwa upande wako, haya ambayo yanaendelea, wewe unaona ACT Wazalendo wataweka upinzani mkali dhidi ya chama cha CCM ambacho kina watu wengi hapa nchini, kitaweka au itakuwaje? Au ni kwamba wanazuga, au tuisubirie tu Chadema wenyewe waingie katika uchaguzi ili maisha mengine yaweze kuendelea? Niache maoni yako, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV. Lakini siku ya Jumatatu tukiwa hapa Dar es Salaam tutahakikisha kwamba tunakusogezea vizuri kabisa habari hiyo ya Mheshimiwa Tundu Lissu, tuweze kusogezea vizuri kabisa kile ambacho kitakuwa kinaendelea.